Namna ya kuweka pesa kwenye CYPOL Winner. Kuna kitu hapa kwa mara ya kwanza unatakiwa ukijue. Kitu chenyewe ni kwamba hapa kuna cash out ama kuna deposit. Kwenye upande wa cash out, maana yake ni kutoa pesa. Lakini kwenye upande wa ku deposit maana yake huwa ni kuweka pesa. Kwa unatakiwa ujue hicho. Kwa wewe ambao unaenda kufanya deposit, kwa wewe ambao unaenda kufanya recharge, ama kwa wewe ambao unaenda kuweka pesa yako, unatakiwa ujue kwamba deposit ndo sehemu maalum ambapo wewe utaweza kwenda kuwekea pesa yako. So utagusa palipoandikwa deposit hapa kama unataka kuweka ama kama unataka kufanya malipo katika akaunti yako, kuwezesha akaunti yako. Sawa, utafanya hapo, utagusa kwenye palipoandikwa deposit and then ukishapagusa utakutana kitu kama hiki, and then hapo utapaacha, utagusa kwa chini kidogo pameandikwa top up. Hapo kwa chini pameandikwa top up utapagusa, and then ukishapagusa kuna kitu kimeandikwa select one. Hichi kitu kimeandikwa select one hapa utapagusa, and then utachagua alama ama utachagua namna gani ambavyo unataka kulipia. Maybe nataka kulipia Tigo, utachagua Tigo and then utaweka amount ambapo unatakiwa kuweka. Mfano, ikumbukwe minimum recharge ni 20,000, kwa kiasi cha kuanzia ni 20,000. Kwa mimi hapo nitaandika maybe 50,000, maybe 50,000. Sawa. Kumbuka huu ni mfano namna ambavyo unaweza kuweka pesa. Kwa ukishaandika 50,000 utagusa palikoandikwa recharge hapa. Baada ya kuwa ushaweka amount, ushachagua mtandao gani unaenda kulipia, sawa, utagusa palikoandikwa recharge. So ukishagusa palipoandikwa recharge utakuta pako hivi. Kwa wewe ambao utakuwa kwanza utaambiwa kabisa kwamba unatakiwa recharge 50,000 hii hapo. Vile vile umepewa muda wa muda fulani utakiwa umeshamaliza. Vile vile umepewa namba ambapo namba yao ya malipo umeshapewa ambayo ni hiyo. Sorry, namba yao ya malipo ni hii hapo ambapo mnaiona, hiyo ndo namba yao ya malipo. Vile vile ukishafanya malipo hakikisha majina yanakuja CYPOL Winner Foundation, ndio yanatakiwa yaje hayo majina. So ukishamaliza kufanya malipo uta screenshot ule muamala, ambapo muamala utatakiwa uweke hapa kwenye kuchoose file. Ikumbukwe muamala wako ndio unatakiwa wewe utunze na usiweze kumpatia mtu yoyote. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya malipo utafika hapa, utagusa palikoandikwa nini? Palikoandikwa choose file, na maanisha palikoandikwa choose file. Kwa hapo ndo unatakiwa ufanyeje? Ndo unatakiwa upaguse hapa. Sawa. Ukishamaliza kupagusa ule muamala wako, kama utakuwa kwenye simu ndogo utauforward and then utaucopy. Ukishamaliza kuucopy utakuja kuupaste hapa, utaupaste hapa hapa, namaanisha utakuja kuupaste hapa kwenye transaction ID. Lakini hapa kuna option nyingi tu ambapo unaweza ukafanya, either ukachukua transaction ID yenyewe ukaweka, ama ukakopi muamala mzima, message nzima ya muamala ukaja ukaupaste hapa. Sawa, utapaste, utakuwa umebonyeza neno paste, likija utapaste. Sawa, ukishamaliza utagusa palikoandikwa nini? Palikoandikwa submit now. Sawa, okay. Tufanye mfano, twende kwenye upande wa message. Mfano twende kwenye upande wa message, kitu kama hichi hapa, unaona, tufanye hivi. Muamala wangu wa mwisho nita screenshot, maybe ni huu hapo, nita screenshot hivyo and then nitakuja hapa. Kabla nitarudi huku kwanza nitaucopy muamala wangu mzima, nitaucopy. Sawa, alafu nitarudi huku, alafu hapa kwenye kuchoose file kama nilivyowaambia mara ya kwanza, ndo nitakuchoose file ambalo nime screenshot la muamala wangu. Nitagusa, nikishapagusa itakuja hivi, nitachagua and then nitaanza kutafuta picha ya muamala wangu. Ikumbuke muamala wangu ulikuwa ni huu hapa, 10,000 kutoka kwa umetambulisha muamala, umelipa shilingi 10,000 kwa ajili ya kifurushi. Sawa, muamala wangu ulikuwa ni huo, and then sasa mimi nitaugusa. Kwa ukishaugusa ile wanaita nini, Screenshot yako ama jina la screenshot itakuwa inajisomesha hapa. Umeona? Hapa ni kwenye screenshot. Kwa hiyo picha imetoka kwenye screenshot, sawa? Then baada ya kumaliza ule muamala wangu kwa nisha ukopi, nitakuja kupaste hapa. Sasa nikisha upaste hapa, muamala wangu mzima utakuwa umesha. Then hapa nitamaliza kwa kufanyeje? Kwa kumaliza kwa kusubmit. Ikumbukwe mimi na test na kufundisha wewe. Utagusa hapa palipoandikwa submit. So baada ya kumaliza kila kitu, utarudi hapa palipoandikwa tiki hapa, ndio utaporudi hapo. So utagusa, baada ya kupagusa utaangalia hapo kwenye payment records kwa juu kabisa, payment records hapa, sawa. Utapagusa and then utakuta pameandikwa pending. Ikiwa imeandikwa approved, kwa maana imeweza kuapproviwa kwa huo muda, lakini ikiwa imeandikwa pending, kwa maana iko inachakatuliwa iweze kugundulika kama ni kweli umetuma hicho kiasi. Na baada ya kuwa approved, pesa yako utaikuta inasoma hapa kwa juu hapa, pesa yako ndio utakuta inasomea kwa juu hapo. Na vile vile uki withdraw lazima hivyo hivyo pataandikwa approved, ile imeingia kwenye line, approved ipo kwenye line, rejected imerudishwa kwenye akaunti yako. Hapa kwenye N ina maana kwenye N ni kwamba inahesabu siku zako. Platform ina siku 12 inavyoonekana hapa. Kwa hiyo ina maana kwenye siku 12 nimeshapata shilingi 100,000 ambayo ni ya kwangu, ambayo mimi naingiza, kwa maana mimi kwa siku nalipa shilingi 9,900. Sawa, hiyo tuache. Kwa hiyo mimi nikupe hongera kwa wewe ambao umenitazama video mpaka mwisho na umejifunza namna gani ambavyo unaweza ukaweka pesa kwenye akaunti yako ya Cypol. Kwa hiyo kama umeweza kuelewa vizuri, unaweza ukashare video kwa wenzako pia ukawaelezea, lakini kama bado haujaelewa, niomba nikute swali lolote inbox ama uweze kuniuliza chochote kile nitakujibu. Asante.